Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kwenye mitandao ya kijamii, naamini utakuwa umekutana na story ya Diamond Platnumz kuamua kuwa sawa na wale watu ambao ameonekana kuwa na matatizo nao kwa muda mrefu sana. Amelisema hilo kupitia Good Morning ya Wasafi FM alipokuwa akifanya exclusive interview, na hii interview ilikuja mara baada ya Diamond Platnumz kutangaza kuhusiana na kutoa msaada wa kodi kwa Watanzania wengi kidogo. Sasa pale Diamond Platnumz aliulizwa maswali tofauti tofauti, na moja kati ya maswali ilikuwa ni kuhusiana na yeye kurudiana na Wema Sepetu, ambapo Diamond Platnumz alikataa kuhusiana na kurudiana, lakini akasema walishamalizana na wako sawa tu, na ameamua kuwekana sawa na wale wote ambao walikuwa wakionekana kama wana tofauti nao hivi. Sasa demand ya mashabiki imekuwa ni kubwa sana mara baada ya Diamond Platnumz kuongea hilo juu ya Wema Sepetu, na hii inakuja mara baada ya Wema Sepetu kuwa na kipindi chake ambacho kinafahamika kama Cook with Wema Sepetu. Sasa kwenye hicho kipindi mashabiki wamekuwa na demand kubwa sana ya kutaka kumuona Diamond Platnumz pembeni ya Wema akiwa anapika kwenye hicho kipindi, na hii inakuja mara baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba yuko sawa na wale wote ambao walikuwa wakionekana kama hawako sawa. Sasa watu wanajiuliza, je, kipindi hiki cha Ramadhan ndio kipindi ambacho tuko kwenye mfungo na Wema Sepetu anaendelea kufanya Cook with Wema Sepetu ikiwa kwenye mfungo wa Ramadhani. Sasa mashabiki wametaka sana uwepo wa Diamond Platnumz kwenye kipindi hicho, hasa kwenye kipindi hiki ambacho ametangaza kwamba yuko sawa na Wema Sepetu. Wewe pia ungependa kumuona Diamond Platnumz kwenye Cook with Wema Sepetu? Endelea kuniachia comment yako hapo, mimi nitazisogeza kwa madam, alafu najua atalifanyia pia hilo kazi. Hii imetokana na demand kubwa sana ya mashabiki kumtaka Diamond Platnumz kwenye kipindi chake. Asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Endelea kuifuatilia SamMisago TV, nitaendelea kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mastaa kila siku. Cha kufanya wewe ni kimoja tu, subscribe then turn on notification kwenye YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Lakini kingine cha msingi ni kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu @SamMisago. Tunaweka update pia kule, kwa hiyo endelea kutufuatilia upate story nyingi zaidi. Mimi naitwa Philbert.